Est écrit ici, Jésus lui répond,
Kama inaandikwa hapa, Yesu akamwambia,
je le suis, moi qui te parle.
mimi ninayesema nawe ndiye.
Jean 4, verset 26.
Yohana 4:26.
Alors, Jésus nous répond, toi,
Sasa Yesu anatujibu wewe na mimi pia,
je le suis, moi qui te parle.
mimi ninayesema nawe ndiye.
Pas les frères qui proclament la parole, mais
Na sio wandugu ambao wanaotangaza neno,
c'est le Seigneur qui nous parle.
lakini ni Bwana ndiye anayetuzungumzia.
Si nous pouvons comprendre que c'est lui,
Na kama tunaweza kuelewa kwamba ni yeye ndiye anayetuzungumzia, ni kusema yote
alors tout devient totalement différent.
inageuka kuwa tofauti.
Si nous pensons que c'est simplement un homme qui a parlé, ou comme quelqu'un l'a dit, si Frère Branham vivait aujourd'hui,
Lakini kama tunaweza kuwazia kwamba ni mtu tu ndiye aliyezungumza, ama kama vile mtu mmoja alivyosema, kama ndugu Branham alikuwa akiishi kwa siku ya leo,
le sujet qui était important pour eux, il l'a traité.
mambo ambayo aliyokuwa ya lazima kwa wakati huo aliweza kuzungumzia.
Le sujet qui est important pour toi, il le traitera avec toi.
Mambo iliyo ya lazima kwako ataiyafanya pamoja na wewe.
Le sujet qui est important pour moi, il le traitera avec moi.
Mambo iliyo ya lazima kwangu mimi naye ataifanya pamoja nami.
Il sait exactement pourquoi et comment
Anajua vizuri vizuri kitu gani na namna gani anazungumza pamoja na kila mtu.
avec chaque. Il se peut qu'en ce lieu nous regardons invisible, mais il y a une prédication de frère Branham qui dit que nous ne pouvons pas regarder à ce qui est mais nous pouvons regarder à ce qui est invisible.
Inawezekana katika mahali hapa tunaangalia yale yanayoonekana, lakini kuna mahubiri ya ndugu Branham inayosema kwamba hatupashi kuangalia yale yanayoonekana, lakini tunapaswa kuangalia ile isiyoonekana.
Amen.
Amina.
Car
Kwa maana
c'est l'invisible qui change
ni yale isiyoonekana ndiyo inayobadilisha yale inayoonekana, inaigeuza, inaifanya upya.
le L'invisible peut se manifester de manière.
Kwa maana yale inayoonekana inaweza onekana mahali tu ya kuonekana, lakini wakati Mungu anapojionyesha kwako, wakati nguvu zake zinapoonekana ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yangu, sasa haubaki kwenye nafasi moja, unasimama na kinywa chako hakibaki kikifungwa, kinafunguliwa.
Lorsque Dieu se manifeste à toi, lorsque sa puissance se manifeste dans ma vie, alors tu ne restes pas sur place. Tu te lèves et ta bouche ne restera pas fermée. Elle s'ouvre. Tu peux alors louer le nom du Seigneur ton Dieu qui s'est montré miséricordieux envers toi et envers moi.
Na pale sasa unaweza kuanza kutukuza jina la Bwana Mungu wako ambaye aliyejionyesha wa rehema kwako na kwangu.
Je le sais, dit la femme, quand le Messie viendra,
Najua mwanamke anasema kwamba wakati Masihi atakapokuja, yule wanayeita ni Kristo, wakati atakapokuja atatuambia maneno yote.
fait Christ, il viendra, il sera venu, il nous annoncera tout. Jean 4, 25.
Yohana 4:25.
Nous attendons en effet son retour, mais nous pouvons dire, il est venu vers toi, vers toi, et s'est révélé à toi et à moi.
Tunangoja sasa nasi kurudi kwake, lakini tunaweza kusema kitu kimoja kwamba alikuja kwangu, alikuja kwako, na akajifunua kwako na kwangu, alikuzungumzia, akanizungumzia, na mioyo yetu ilikuwa ikiwaka mara nyingi ndani mwetu wakati alipokuwa akizungumzia, na tulikuwa hata pia na shida hata ya kuweza kujizuiza, na jibu litoka kutoka kinywa chake.
Il a parlé à toi et à moi. Et nos cœurs très souvent brûlés au-dedans de nous lorsqu'il nous a parlé. Et nous avons eu du mal à nous retenir. Et la réponse nous est parvenue de ça. Et puis, dans le psaume 139,
Na ndani ya Zaburi 139 ile iligeuka kuwa kubwa kwa ajili yangu.
cela est soudainement devenu si grand. C'est pourtant ce que chacun d'entre nous vit lorsqu'il ouvre totalement son cœur
Na ni hiyo kila mmoja katikati yetu anapaswa kuishi wakati anapofungua moyo wake kwa ujao, na Roho wa Mungu anapita
et que l'Esprit de Dieu passe à travers et place la parole
kupitia hiyo na anaweka maneno ya Mungu.
de Dieu. Alors nous pouvons dire tous la même chose.
Ni kusema sasa pale nasi tunaweza kusema sisi sote hicho kitu kimoja.
Ce ne sont pas seulement les psaumes de David, mais sont devenus tes psaumes, mes psaumes.
Ni kusema haiko tena zaburi za Daudi zimegeuka kuwa zaburi zako na zaburi zangu.
Car d'une manière ou d'une autre, c'est quelque chose, c'est quelque part, ton chemin, mon chemin, ton destin, le mien.
Kwa maana mahali moja ama nyingine ni kitu fulani, ni mahali fulani, njia yako njia yangu, mpangilio wako mpango wangu, msaada wa Mungu mahali hiyo moja kama vile kwa wakati huo.
De Dieu, de la même manière qu'à l'époque. Amen. Tu m'entoures de toutes parts, tout.
Amina. Unanizunguka mahali pote, unajua yote, wakati napoketi na wakati napoondoka, wakati napolala, kitu gani kinapofikia kunakijua.
Je m'assieds et je me lève. Quand je me couche, quoi qu'il arrive, tu le sais. Psaume 139, verset 2.
Zaburi 139 mstari wa 2 na wa 3.
Et il dit au verset 5 du psaume 139, tu m'entoures par derrière et par devant.
Hasa kwa mstari wa 5 anasema kwa Zaburi 139, unanizingira nyuma na mbele, umeuniwekea mkono wako.
Posé ta main sur moi. Verset 6.
Mstari wa 6,
Trop merveilleuse est une telle connaissance pour moi.
hekima namna hii ni ajabu ya kunishinda mimi, ni juu siwezi kuifikia.
Trop élevée, je ne peux la comprendre. Dieu a posé sa main sur toi et sur moi.
Mungu aliweka mkono wake juu yako na juu yangu,
Il nous a fermement entourés. Il nous tient, nous n'avons pas besoin de craindre.
akatuzunguka, akatuzingira, akatushika, na hatuna haja ya kuweza kuogopa.
Merveilleuse et une telle connaissance
Ni hekima namna hii, hekima namna hii ni ya ajabu ya kunishinda mimi, ni juu siwezi kuifikia.
Je ne peux la comprendre. David a vu sa propre bassesse, il a vu la hauteur de celui qui est élevé, et il l'a glorifié.
Daudi aliweza kuona unyenyekevu wake, akaona ukubwa wa yule aliye juu na akaweza mtukuza.
Il en va de même pour chacun de nous.
Na ni hivyo hivyo kwa ajili ya kila mmoja katikati yetu.
Il dit au verset 17,
Anasema kwa mstari wa 17,
combien précieuses sont maintenant tes pensées pour moi.
mafikiri yako ni ya damani sana kwangu, e Mungu,
Combien puissantes sont leurs sommes.
jumla yako ni kubwa sana.
Dirais-tu aujourd'hui?
Iko namna gani? Naweza kusema nini leo?
Parler pour nous,
Akosa shaka alizungumza hiyo kwa ajili yetu sisi nasi.
qui ici avons entendu les pensées très dures mesure, nous qui avons entendu sa parole, pouvons faire partie de ceux
Sisi ambao kwa mahali hapa tuliweza kusikia hayo mawazo ya yule aliye wa juu mkipimo cha kubwa iliyo kubwa, sisi tulioweza kusikia neno lake, nasi tunaweza kufanya kuwa sehemu ya wale ambao alijifunua kwao.
révélés. Ce matin, mes yeux sont tombés sur une parole du prophète
Leo asubuhi macho yangu yalianguka kwenye neno moja la nabii Yeremia
Jérémie qui m'a beaucoup.
ambalo lililoweza kuniweka nguvu sana.
Avant que je puisse le lire,
Mbele niweze kuisoma, nilitaka
je voudrais juste lire brièvement ce qui a été mis dans ma poche gauche le dimanche dernier à Zurich.
kusoma kwa machache yale ambayo iliyowekwa ndani ya mfuko wangu wa kushoto siku ya kwanza ya juma Zurich.
C'était une prière et un exaucement.
Ilikuwa ni ombi na inasema kwamba ndugu mpendwa Frank, nilitaka kuweza tena kushukuru tena kwa furaha kubwa kwa ajili ya ombi lako,
Et il me dit, cher je voudrais encore te remercier chaleureusement pour ta prière. Une prière que j'ai demandée pour ma fille
ombi ambalo niliyoomba kwa msika wangu aliyekuwa mgonjwa kwa makusanyiko la Zurich.
l'Assemblée. Elle était internée dans un asile et la situation était très mauvaise pour elle et sa femme.
Alikuwa katika hospitali katika hali ya kuwekwa ndani, na hali yake ilikuwa mbaya kwa mtoto huyo na pia mwanamke mke.
Et cette mère est venue présenter sa requête à l'évêque.
Na kisha huyo mwanamke alikuja akaleta hitaji yake na akaandika tena kwamba na sasa amepona, na kwa hiyo aliweza kuja huyo mwanamke akakuja na mtoto wake kwenye imani ya ujao ndani ya Yesu Kristo na akajipatia kwake.
Il a écrit ensuite, elle est aujourd'hui guérie. Et pour cela, elle a pu venir avec son mari à la foi totale en Jésus-Christ et se donner à lui. Amen. Pas seulement la guérison ou la délivrance, mais aussi le salut.
Amina. Na sio tu uponyaji ama ufungulivu, lakini pia wokovu.
Et ensuite, elle écrit, louange notre cher Père céleste, Saint Jésus, tel et tel.
Na kisha anaandika, shangwe iwe kwa Baba yetu mpendwa wa mbingu katika jina la Yesu. Amina. Huyo dada akaandika jina lake fulani na fulani.
Dieu exauce les prières.
Amina. Mungu anajibu maombi, Mungu anaponya, Mungu anaokoa, Mungu anafungua.
Dieu sauve, Dieu délivre. Quand les hommes viennent aujourd'hui à lui dans la foi,
Wakati watu wanapokuja tena leo kwake katika imani, na kama ni yule yule, kama vile tunavyomwamini na kama vile neno lake linavyosema, ni kusema naye anajibu, naye anabariki mahali ya kimaajabu.
il est le même, comme nous croyons, et comme sa parole le dit, il répond, il bénit d'une manière merveilleuse. Mes paroles sont tombées sur Jérémie
Maneno yangu yalianguka kwenye Yeremia sura 33, na sana sana hapa katikati ya mstari wa 10 na 12.
et plus précisément, ici entre les versets 10 et 12, sur la partie du verset 11b qui dit,
Hapa kwenye sehemu ya mstari wa 12b inayosema kwamba atukuzwe Bwana wa majeshi, kwa maana Bwana ni mwema na rehema zake ni za milele.
le Seigneur et sa miséricorde toujours. Et les cris de joie de ceux qui offrent des sacrifices
Na sauti zao wanaotolea sadaka ya kushukurani katika nyumba ya Bwana,
dans le temple du Seigneur. Car je veux changer le destin du pays,
kwa kuwa nitarudisha wafungwa wa nchi hii
afin que ce soit à nouveau comme auparavant.
kama kwanza, asema Bwana.
Ainsi a parlé le Seigneur. En particulier la partie ici qui dit,
Sana sana hii sehemu inayosema kwamba kwa maana nitarudisha wafungwa wa nchi hii, na sio wewe, sio mimi.
je veux changer le destin du pays. Pas toi, personne de nous ne peut changer.
Hakuna mmoja katikati yetu anayeweza kugeuza hali, lakini sisi tuko sehemu ya mpango, nasi hatuna haja, hakuna hata ushawishi mmoja juu yake, lakini tunapaswa kubaki kwenye hiyo mpango kwa ajili ya mema na mabaya pia.
Nous sommes en effet une partie du destin et nous n'avons parfois aucune influence sur lui. Nous devons rester sur ce destin pour le meilleur et le pire. Ce que le Seigneur dit, je veux changer le destin du pays.
Lakini wakati Bwana anaposema kwamba nataka kubadilisha hali ya nchi, wa nchi.
Lorsqu'il dit,
Lakini wakati anaposema kwamba nataka, ni kusema ile inapaswa kututosha.
Lorsque le lépreux
Wakati hao wakoma walipokuja kwake, huyo mkoma alipokuja kwake akamuuliza kwamba unataka nifanye nini kwa ajili yako?
lui a demandé que je fasse pour toi, alors le lépreux a répondu, je veux être purifié.
Na huyo mkoma alisema nataka niweze kusafishwa.
Et il fut purifié à la même heure.
Na akasafishwa kwa hiyo saa moja.
8, verset 2, 3.
Mathayo 8 mstari wa 2 na wa 3.
Quand le Seigneur dit je veux, alors nous pouvons être sûrs qu'il le fait.
Wakati Bwana anaposema kwamba nataka, ni kusema nasi tunapaswa kuwa na uhakika kwamba atafanya hivyo kweli.
Mais quand nous voulons, nous hommes, nous le réaliser.
Lakini wakati tunapotaka sisi wenyewe wanaume, wanadamu, ni kusema sisi wenyewe hatuwezi kama tunaweza kuitimiza.
Avoir 100 fois l'intention de faire ceci ou cela,
Naweza kuwa na hitaji nia mara mia mia ya kuweza kufanya kitu hiki na hichi, lakini kuna kuwa kitu cha kuweza kusimama mbele yangu kwa hatua ambayo siwezi kuweza tena kuweza kuitimiza na kubaki kwenye nafasi moja.
chose, sur place. Mais quand le Seigneur dit je veux, alors nous pouvons être sûrs qu'il le fera et que rien ne se mettra sur son chemin.
Lakini wakati Bwana anaposema kwamba nataka, ni kusema sasa nasi tunapaswa kuwa na uhakika kwamba atafanya hivyo na kwamba hakuna chochote kitakachosimama kwenye njia yake.
Jérémie 33, verset B.
Yeremia 33 mstari 11b narudia kwamba kwa maana nataka rudisha hali wafungwa wa nchi hii kama kwanza,
Car je veux changer de direction oui, afin que ce soit nouveau comme auparavant. Ainsi a parlé le Seigneur.
Bwana anasema.
Et je me suis dit en moi, pas besoin de plus.
Na niliweza kusema ndani mwangu mimi mwenyewe, sina haja ya kitu kingine kuliko hiki.
Tout ce dont tu as besoin, c'est tout ce dont j'ai besoin.
Yale yote unayohitaji, yale ile ndiyo yote unayohitaji, nami nahitaji sasa, ili Mungu aweze kubadilisha hali katika nchi yote, katika taifa lake, aweze kuingiza, aweze kuniingiza na aweze kujifunua tena upya kwetu,
Tout le pays puisse t'inquiéter, puisse m'inclure, puisse se révéler nouvellement à nous, afin que ce soit à nouveau.
ili iweze tena upya kama vile ilivyokuwa kwa mwanzo.
Amen.
Amina.
Vous diriez peut-être oui.
Mtasema kose, ndiyo inawezekana.
N'avons-nous pas entendu hier soir?
Jana jioni
N'avons-nous pas écouté hier soir que des choses incroyables sont arrivées?
hatukusikia jana jioni kwamba mambo isiyoaminika iliweza kufika.
Où est arrivé?
Na ilifika wapi?
Où est-ce que l'impossible se produit?
Ni wapi mambo yasiyowezekana inafika?
L'endroit, là se produit l'incroyable.
Ni mahali kwenye kunafanyika kile isiyoonekana.
Et là où l'on fait confiance au Seigneur,
Ni mahali kwenye wanapatia Bwana uaminifu, wanaotumainia Bwana, mahali pote mambo yote inawezekana.
Dieu, les choses sont possibles. L'impossible se produit.
Ni kusema sasa yale yasiyowezekana inafanyika, nasi tunapaswa kujifunza.
Et nous devons l'apprendre. Et je peux certainement dire encore une fois, consolation et l'assurance que j'ai 100 fois, avec l'aide de Dieu, j'ai apporté aux gens
Na ninaweza kuisema tena ingine mara moja, faraja na uhakika ambayo tuko nayo kwa msaada wa Mungu, kwamba niliweza kuletea watu katika mahubiri na katika mazungumzo hii faraja, hii uhakika nayo iliweza kuwa kwa wingi ndani mwangu kwa hii wiki 4 zilizopita, kwa hatua ambayo niliweza kuwa na mashaka kuweza kuamini, kwa kuwa na mashaka kuamini kwamba
et dans les entretiens, cette consolation, cette assurance ont été abondamment au cours des 4 dernières semaines, à tel point que j'ai du mal à croire, à quel point la foi de chacun a été éprouvée.
kwa hatua ambayo kila imani ya kila mmoja iliweza kupimwa.
Et là, l'on pensait que le loup tout dévoré.
Na pale sasa unaweza kuwazia kose kama kose nyama wa pori inaweza kumeza yote, lakini mahali kwenye Mungu alifunua
Là, exactement là, Dieu a révélé l'histoire de manière toute nouvelle. Et les personnes
neno lake mahali ya kimaajabu, watu waliweza kushukuru, wakaweza kutukuza Bwana.
qui ont rendu grâce au Seigneur. Nous lisons ici de Jérémie 33, Ainsi a parlé le Seigneur.
Tunasoma hapa Yeremia 33 mstari wa 10. Bwana anasema hivi,
Pas un homme,
na si mtu, lakini sio mtu, lakini Bwana.
mais 3:10.
Yeremia 33 mstari wa 10.
Que vous dites désert,
Katika pahali hapa mnaposema ya kwamba ni ukiwa, pasipo watu wala nyama, kwa muji wa Yuda na kwa njia ya Yerusalema zilizoachwa pasipo watu wala wenye kukaa ndani yake
ville, dans les rues de maintenant Seigneur, sans habitants et sans bête. Verset
wala nyama. Mstari wa 11.
Là, bientôt, on y entendra à nouveau des cris de joie et des grands cris.
Itasikilikana tena sauti ya furaha na sauti ya kicheko.
Amen.
Amina.
À l'endroit qui était devenu désert, l'endroit qui avait été par le jugement, à l'endroit où s'est passé quelque chose d'incroyable.
Mahali kwenye kuligeuka kuwa ukiwa, mahali kwenye kulikuwa kimepigwa na hukumu, mahali kulipokuwa kumepitikana kitu fulani kisichoaminika.
Vu d'un autre côté,
Kwa upande mwingine, kwa mahali hapo kitu fulani kipya
cet endroit, quelque chose de nouveau devait à nouveau se produire.
kingelipasha tena kupitikana.
Et il est dit, Au verset 11, qui est répété, bientôt on y entendra à nouveau des cris de joie et des cris d'allégresse.
Na inasemeka kwa mstari wa 11 ambayo inarudilia kwamba hapo karibu wataweza kusikia tena sauti ya furaha na sauti ya kicheko.
Les gémissements, les plaintes, les soupirs devaient prendre
Na hiyo malikilio, hiyo manunguniko ingelipaswa kumalizika.
Seigneur, décidé
Na Bwana aliweza kuamua ili aweze kubadilisha hali, na akasema katika mahali hapa, mahali kwenye nasemeka kwamba
le destin il dit en ce lieu qu'il est dit qu'il est désolé et qu'il est désert.
ilikuwa ni ukiwa ama jangwa.
Oui, c'est précisément là le
Ndiyo, ndani hapo ndipo mahali kwenye kulikuwa ukiwa, mahali kwenye mambo inaonekana bila tumaini, mahali kwenye mambo haiwezekane, na ni hapo ndipo Mungu atafanya kitu fulani.
sans où tout semble impossible. Ce moment-là que Dieu va faire quelque chose. Il n'a pas dit maintenant à Jéricho.
Hakusema eti nataka kuenda Yeriko, hakusema nataka kwenda Samaria, lakini alizungumza kuhusu Yerusalema, mahali kwenye alipokuwa amejifunua, mahali kwenye taifa lake lilikuwa limepokea na kuishi utukufu wake, mahali kwenye alikuwa amezungumzia, mahali kwenye alikuwa ametenda.
Il n'a pas dit je vais à Samarie. Il a parlé de Jérusalem, le lieu où il s'était révélé, là où le peuple et expérimenté sa gloire, là où il a parlé, là où il a agi, là, il a fait une nouvelle promesse en ce lieu.
Mahali hapo aliweza kutoa ahadi mpya ndani ya mahali hapo.
Il n'a pas dit, je vais maintenant aller dans un autre lieu.
Hakusema nataka kwenda sasa kuingia katika mahali pengine.
Non.
Hapana, katika eneo hii, mahali hapo, mahali kwenye aliposema kwamba hiyo kwa amesema kwamba ilikuwa ni ukiwa, kwenye hakuna tumaini, barabara zote zilikuwa wazi.
En ce lieu, il est dit qu'il est désolé, désert, espoir, tout, les rues sont vides. Et il dit, au verset 11, bientôt, là, bientôt, on y entendra un nouveau des cris de joie et des grands d'allégresse.
Na kisha akasema kwa mstari wa 11, hapo karibu itasikilikana tena sauti ya furaha na sauti ya kicheko.
Il y a longtemps que nous n'avons pas entendu de cris de joie et de cris d'allégresse, mais bientôt, nous
Inakuwa muda mrefu hatujawahi kusikia sauti ya furaha na sauti ya kicheko, lakini hapa karibu tutaisikia tena upya, tutasikia tena upya sauti ya kicheko, ya furaha na ya kicheko, ikisema kwamba
à nouveau, nous entendrons à nouveau des cris et des cantiques d'allégresse. Lorsque Dieu aura changé notre destin,
nikisema wakati Mungu atakapobadilisha hali yetu na nchi yote
tout le pays sera à nouveau saisi parole et par l'Esprit de Dieu.
itaweza kushikwa na neno na Roho wa Mungu.
Il est dit, au verset 11 à cris de joie de l'époux, les cris de joie de l'épouse.
Inasemeka kwa mstari wa 11 mwendeleo, na sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi.
Voulons l'union de l'époux et de l'époux.
Na hiyo ndio tunataka, ndio tunahitaji, tunataka umoja katikati ya bwana harusi na bibi harusi.
A été
Na watu walikuwa pale, na Yohana alikuwa pale akisema kwamba wakati rafiki ya bwana harusi anaposikia sauti ya bibi harusi, anasema kwamba eti furaha ya hiyo ni yangu, sauti hiyo ni yangu, kwa inakamilika.
l'époux entend les cris de joie d'allégresse des épouse et dit, joie est la mienne. La mienne est maintenant. Amen. Il faut que
Inaomba ili aweze kupanda, mimi nishuke.
diminue 29 30.
Yohana 3 mstari wa 29 30.
Et frère Schmitt a lu la parole.
Na ndugu Smith aliposoma hilo neno kwamba wakati tulipojua kwamba Yesu
On a vu que Jésus plus de disciples,
alikuwa na wanafunzi wengi kuliko watu ambao walikuwa wakifuata Yohana,
qui suivaient auparavant de plus en plus à la suite de Jésus,
walikuwa wanafunzi wote walikuwa wakifuata nyuma ya Yesu kila pale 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 pale.
s'est retourné en prison et tout le monde s'est retrouvé dans la prison.
Yohana akaingia katika gereza na kila mtu
Tout le monde a suivi le Seigneur.
na wote wakafata Bwana.
Est l'époux de et nous sommes alors un grand cri de joie et d'allégresse
Bwana ni bwana harusi wa nafsi zetu. Nasi sasa sauti ya furaha na ya kicheko inasikilikana, eti Bwana atukuzwe, kwa maana
louez le Seigneur des armées, car le Seigneur est bon et sa miséricorde durera toujours.
Bwana ni mwema na urema zake inadumu milele.
Jérémie 3, verset 11.
Yeremia 33 mstari wa 11b.
Ici la bonté et la grâce du Seigneur des armées sont exaltées.
Na hapa neema za Bwana zinatukuzwa.
Reste-t-il à faire d'autre à toi et à moi, si ce n'est de célébrer la bonté et la grâce de notre Seigneur et de l'exalter à jamais.
Hasa kitu gani kinachotubakia kufanya wewe na mimi isipokuwa tu kuweza kutukuza wema na neema ya Bwana Mungu wetu na kuweza kumtukuza tena hata milele na milele, kwa maana Bwana ni mwema na rehema zake ni za milele.
Car le Seigneur est bon et sa miséricorde dure. Et les cris de joie de ceux qui offrent des
Na sauti zao wanaotolea sadaka za shukurani katika nyumba ya Bwana.
dans le Seigneur. Verset 11. Aussi,
Mstari wa 11b. Na hiyo nayo ni sehemu yake katika hekalu la Bwana.
dans le temple du Seigneur, il est dit, vous êtes le temple du Dieu vivant.
Inasema kwamba ninyi mko hekalu la Mungu aliye hai.
2 Corinthiens 6.
Korinto wa pili 6 mstari wa 16.
Dieu a une église sur la terre
Mungu ana kanisa hapa dunia ambalo ndani mwake anataka ili aweze kujionyesha, na kupitia hiyo kanisa anataka kujijulisha, kwa maana Mahali kwenye anapojionyesha, mahali kwenye anajionyesha, hapo ndipo anajionyesha.
par laquelle il veut là où il se La louange.
Pale ndio kunakuwa shangwe, pale ndio kunakuwa shukurani, pale ndio kunakuwa sauti ya furaha na ya kicheko ya maabudu, na pale tena kunaweza kuonekana tena furaha.
Là, il y a il y a un cri de joie et de l'adoration. Il peut à nouveau y avoir de la joie. Amen. Vous savez bien qu'il est très difficile de pousser des cris de joie on est dans une certaine situation.
Amina. Mnajua vizuri kwamba iko vigumu sana kuweza kupandisha sauti ya furaha wakati unapokuwa muhali ihali fulani,
Et je ne crois pas que cela plaise à Dieu,
na siamini kwamba ile inampendeza Mungu
que ce soit seulement une façade extérieure que l'on a.
kwamba iwe tu sura ya nje ambayo tunaweza onyesha.
Cela doit venir de l'intérieur.
Ile inapaswa kutoka, inaweza anzia kutoka nje.
Jusqu'à la mort, alors qu'il en soit ainsi.
Kama unaweza kuenda pale mpaka kifo, acha ikuwe vile.
Au ciel, qu'il en soit chacun comme cela est.
Kama unaweza kujaa shangwe mpaka mbinguni, ikuwe vile, na kila mtu kama vile ilivyo.
Mais Dieu, nous l'avons entendu, changera les situations, changera tout.
Lakini Mungu kama vile tulivyosikia atabadilisha hali, atabadilisha hali ya mambo.
Et curieusement, tout cela est en rapport avec ce verset que j'ai souvent lu les années précédentes dans le même chapitre,
Na vizuri vizuri, hiyo yote iko katika uhusiano ambayo inaandikwa, ambayo nilikuwa nikisoma kila wakati hiyo kwa miaka iliyopita, ndani ya hiyo sura moja kwa mstari wa pili, Yeremia 33 mstari wa pili.
Jérémie 33, verset 2. Ainsi parle le Seigneur, qui le Seigneur qui le soit le réaliser.
Bwana anayetenda neno hili, Bwana anayeumba ili alithibitishe.
Amen.
Amina.
Yahvé est son nom.
Bwana ndilo jina lake.
Invoque-moi et je t'exaucerai et je te ferai connaître des choses grandes et incroyables que tu n'as pas encore connues.
Na anasema hivi, uniite nami nitakujibu, nami nitakuonyesha mambo makubwa yaliyo magumu ambayo usiyoyajua.
Amen.
Amina.
Nous avons entendu hier que des choses incroyables s'étaient produites.
Tuliweza kusikia jana kwamba mambo isiyoaminika iliweza kufanyika.
Cela avait été lu.
Ile ilikuwa imesomeka katika andiko, na hapa inasemeka kwamba nitakujibu na nitakuonyesha mambo makubwa, mambo magumu yaliyo magumu ambayo usiyajua tangu sasa.
Et ici il est dit, je t'exaucerai et je te ferai connaître des choses grandes et incroyables que tu n'as pas encore connues. C'est le verset 3 de ce
Ulio hapo kwa mstari wa 3 wa Yeremia 33.
Il s'agira certainement pas
Haitahusu tu,
d'une nouvelle révélation,
haitahusu ufunuo mpya, haitahusu siri fulani, lakini itahusu kwamba yale isiyowezekana pia nayo iweze, na yale isiyoaminika nayo iweze kukaribia kwa watu, iweze kukaribia kwa muamini, ili Mungu aweze kujifunua katika nguvu zake na katika utukufu wake.
d'un quelconque secret. Plutôt l'impossible possible et l'incroyable soit accessible aux croyants. Que Dieu puisse réellement se révéler dans sa puissance et sa gloire. Pour moi, il n'y a rien d'autre que de croire que Jésus-Christ est véritablement le même, qu'il est ressuscité, qu'il est vivant, et qu'il est le Seigneur,
Kwangu mimi hakuna kitu kingine kutokuamini kwamba Yesu Kristo ni yule yule vizuri vizuri, kwamba alijifunua, kwamba iko hai na kwamba na ni Bwana,
et qu'il se révélera et qu'il change les caractères de toutes choses, et cela ne devrait plus tarder.
na kwamba na kwamba atajifunua na atabadilisha hali mambo, na hiyo haipaswi kuchelewa tena.
Ainsi a parlé le Seigneur, ou ainsi parle le Seigneur, dans ce lieu que vous dites désert, du verset 10, la première partie.
Bwana anasema hivi, Bwana anasema hivi katika mahali hapa mnaposema ukiwa hapa kwa mstari wa 10 sehemu ya kwanza.
Si ce n'était que ça, cela ne serait pas bien grave.
Kama ingekuwa tu ni hiyo, ile haingekuwa vigumu sana, lakini iwe yale wanaosema, lakini hii sio maneno ya watu.
Ce que l'on dit, devront se taire lorsque
Nao wanapaswa kunyamaza wakati Mungu atakaposema, wakati atakapotenda, wakati atakapojifunua.
se révélera. Je ne peux pas autrement que accorder ma foi à Dieu.
Nami nakubalishwa kwamba nami siwezi kufanya kitu kingine ila kumpatia Mungu imani.
Pour nous faire d'autre ce qu'il a fait pour nous, ce qu'il veut, donc ce n'est pas la nature.
Na tunaweza kufanya kitu kingine gani? Kwa maana yale yote aliyofanya kwetu iko bure? Hapana. Lakini tabia, kitendo cha Mungu haiko kitendo cha kukamata muda mfupi, lakini maamuzi ya Mungu ni maamuzi ya milele.
Il est seulement de Dieu éternel. Éternel et nous avons expérimenté personnellement chaque fois de manière nouvelle.
Kwa maana Mungu ni wa milele, nasi tunaweza kumuishi kila wakati mahali ya kimaajabu, kila wakati kwa upya.
Amen.
Amina.
Bientôt, bientôt, on entendra à nouveau des cris de joie et des d'allégresse.
Hapa karibu, hapa karibu, oh, watasikia tena sauti ya furaha na sauti ya kicheko,
Les cris de joie de l'époux,
sauti ya furaha ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi,
de joie de l'époux. Des cris de joie De ceux qui disent, le Seigneur des armées, car le Seigneur est bon et sa miséricorde dure toujours.
Sauti yao wanaosema msifu Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema na rehema zake ni za milele. Yeremia 33 mstari wa 11.
Verset 11. Là, ce sont ceux qui Dieu veut se il veut continuer et qui s'est révélé de manière nouvelle.
Hapo ni katika wale ambao Mungu anataka kujifunua, ambao anaotaka kuweza kushuhudia neno lake, na ndani mwao anataka kujifunua kwao mhali mpya kila wakati.
Alors, je changerai le destin du pays.
Nitabadilisha
Oh, Seigneur dit quelque chose.
hali ya nchi. Oh, wakati Bwana anaposema kitu fulani,
Il veut, dit quelque chose, il veut faire.
yeye wakati anaposema kitu fulani anataka kukifanya.
Alors nous pouvons sûr qu'il
Ni kusema sasa nasi tunapaswa kuwa na uhakika kwamba yeye atafanya hivyo. Amina.
Si tu le dis,
Kama wewe unaisema, kama mimi naisema, hatujue kama inaweza kuwa hivyo ama kama sitakuwa hivyo.
nous ne savons pas ce sera le cas. Ce ne sera pas le cas. Mais quand il, le Seigneur, le dit, il en sera.
Lakini wakati yeye Bwana anaposema hivyo, ni kusema itakuwa hivyo.
Sa sainte bouche a parlé.
Kinywa chake takatifu kimezungumza na moyo wetu iliweza kusikia yale aliyosema, na
Et notre cœur entendu ce et ne l'a pas seulement entendu,
moyo hakuisikia tu, lakini ilipokea katika imani.
reçu dans la foi, et nous ne pouvons pas faire autrement que de remercier et d'avancer dans la foi,
Nasi hatuwezi kufanya kitu kingine ila kumshukuru na kuweza kusonga mbele katika imani,
afin que ce soit à nouveau comme auparavant.
ili iweze kuwa tena kama vile ilivyokuwa kwa mwanzo.
Frère Jérémie 33, verset 11b.
Yeremia 33 mstari 11b.
Pour nous, cela peut sembler impossible.
Ikwetu ile inaweza kuwa kama vile haiwezekani, lakini nyuma ya maneno haya kuna kuwa neno fupi inayosema kwamba Bwana wa majeshi anasema hivi.
Derrière cette parole se trouve phrase qui a parlé le Seigneur. En d'autres termes,
Ukosema mahali pengine
c'est le ainsi dit le Seigneur.
nikusema ni hii ndio ni Bwana anasema hivi, ni Bwana anasema.
Seigneur décidé de faire quelque chose, qui va le changer?
Na kama Bwana wa majeshi kama alishaamua kufanya kitu fulani, ni nani anaweza kuibadilisha?
Qui va l'arrêter?
Nani anaweza kumsimamisha?
Qui va l'empêcher?
Nani anaweza kumzuiza?
Dieu accomplira sa promesse.
Mungu atatimiza kila ahadi.
Nous le verrons et notre cœur éclairera et la langue du muet poussera le cri de joie.
Tutaiona na ulimi wetu italeta sauti ya shangwe wakati Mungu atakaposimama.
Lorsque Dieu se révélera, se dénouera en nous,
Yote itatikisika ndani mwetu na karibu yetu, nasi tunaweza kumshukuru.
nous pourrons le remercier. Alors, je changerai le destin du pays.
Nitabadilisha mahali ya nchi ili tena iweze kuwa kama vile kwa mwanzo,
Que ce soit à nouveau auparavant. Parle le Seigneur.
asema Bwana.
Encore dans Jérémie 33, verset 11.
Tena katika Yeremia 33 mstari wa 11.
C'est ces précieuses et saintes paroles.
Ni ya damani na ya furahisha ya maneno yake, na ni kwa maneno haya ndiyo macho yangu yaliweza kuanguka ko wakati nilipo tamka asubuhi, na moyo wangu ulianguka kwa maneno hayo, na niamini kwamba Mungu anakuzungumzia, anakuzungumzia, ananizungumzia, anatuzungumzia sisi sote kupitia maneno haya.
C'est ces quelques lignes que mes yeux sont tombés de mon cœur vers la Cette parole est tombée dans mon cœur et je crois tout mon cœur. Dieu parle, nous parle et nous parle par sa parole. Oserais-tu accepter cette parole dans la foi
Unaweza kujaribu kamata hili neno hili katika imani.
qu'avec Dieu, les choses sont
Unaweza kuamini kwamba pamoja na Mungu mambo haya yanawezekana.
plus simplement un arbre desséché ou difficulté et la situation.
Eti hausemage tu kwamba mimi ni mti mkavu, kwa maana muhali na mashida.
Et si tu savais
Na kama unajua
ce qui compte, ce n'est pas ce que tu connais,
yale inayohusika na sio yale unayojua kuhusu watu, lakini ni yale unayojua kuhusu Mungu.
Dieu. Si tu connais ce que Dieu dit,
Na kama unaojua yale ambayo Mungu anasema, wewe jua hiyo, wewe amini na utaona.
tu verras. Et c'est pourquoi nous voulons aujourd'hui placer toute notre confiance en le Seigneur.
Na ndio maana tunataka leo kuweza kuweka matumaini yetu ndani ya Bwana.
Je vous le dis,
Na waambia
les vieilles tantes, frères et sœurs, qui m'ont malmené ces dernières 4 semaines ne savent
hao hiyo watu wa zamani, wa ndugu na wadada walionisumbua kwa siku yote iliyopita, hawajue kwa namna gani wazigeuka kuwa baraka kwangu,
ils sont devenus une bénédiction. Et ce qui s'est passé dans mon cœur pendant qu'ils rendaient témoignage de ce que la parole de Dieu est devenue pour eux.
na hawajue kitu gani kilichopita ndani ya moyo wangu wakati walipokuwa wakileta ushuhuda kwa yale ambayo neno la Mungu ligeuka kuwa furaha kwao, ligeuka kuwa kwao, na mara ngapi waliweza kuleta shukurani kwa Bwana.
Ont exprimé leur reconnaissance envers le Seigneur. Et un jour, et je ne le dis pas maintenant par prétention, je le dis
Na siku moja, siseme sasa kwa kusema sema, lakini nasema hivyo tu kwa maana ile inakuwa sehemu ya huduma na kutuma kwangu.
seulement cela fait partie du mandat et du ministère. Vous savez, à l'époque où Frère Branham
Mnajua wakati ndugu Branham
A été pris derrière le rideau du temps, tous ces gens ont dit, si tu n'étais pas allé, nous ne serions pas ici aujourd'hui.
Alipochukuliwa nyuma ya pazia ya wakati, hao watu waliweza sema kwamba eti kama haungelienda hatungeliweza kuwa hapa leo.
Et vous verrez que beaucoup seront cause du fait que
Na mtaona kwamba wengi watakuwa huko, kwa sababu, kwa maana maneno tu haya yaliweza kuletwa katika ulimwengu mzima,
dans le monde entier. Et cela toute clarté et vérité comme Dieu l'a révélé.
na hiyo katika uhaki wote na utakatifu wote, kama vile Mungu alivyoifunua na kushuhudia.
Amen. Beaucoup seront là et remercieront le Seigneur.
Amina. Wengi watakuwa huko na wataweza kushukuru Bwana.
Puisse-t-il aujourd'hui fortifier toi et moi dans la foi, afin que nous puissions accepter et ne plus considérer douleur,
Acha leo iweze kutuweka nguvu wewe na mimi katika imani, ili tuweze kukubali na tusiweze tena kuangalia maumivu hiyo muba,
que ce soit spirituel ou terrestre, l'impossibilité ou l'impossibilité de mais comme Abraham, nous l'avons entendu hier soir
iwe ya kiroho iwe ya kidunia, ama yale yanayowezekana ama yasiyowezekana ya hali yetu, lakini tuweze kuwa kama vile Abrahamu. Tuliweza kuisikia tena jana, leo jioni, wa Roma sura 4.
Abraham percevait bien les choses comme elles étaient.
Abrahamu alikuwa akiona mambo kama vile ilivyokuwa, lakini hakusimamia kwayo,
Pas. Il ne les regardait pas. Il ne faisait que les percevoir.
hakuiangalia. Alikuwa tu kuweza kuitazama, lakini hakuwa naishikamana nayo tu.
Mais elle ne les pas. Nous les choses, mais nous ne nous arrêtons pas.
Lakini nasi tunaangalia mambo, lakini hatusimamie pale, hatusimamie juu yake, lakini tunatumainia Bwana na Mungu aliye hai, na tunaamini kwamba yeye atatimiza yale aliyoahidi
Ne nous y arrêtons pas. Faisons Seigneur le Dieu et nous croyons qu'il accomplira ce Il y a des choses que nous pouvons percevoir.
na mambo ambayo tunaweza kuona, na kama tunaweza kuweka nia zetu juu yake, ni kusema sasa tunaweza nasi tukukufia ndani.
Si nous y portons notre attention, alors nous pourrons aussi y succomber. C'est peut-être le cas.
Na ni hivyo hivyo akose.
Aperçu, il n'a pas fermé les yeux et dit non,
Abrahamu aliona mambo, hakufunga macho na kusema oh, hali haiko hivi, lakini alijua, alivumilia,
il percevait, il voyait la chose, il était convaincu que Dieu serait encore plus glorifié.
alikuwa akiona mambo na alikuwa amekubalishwa kwamba Mungu atakuwa tena zaidi na utukufu
Sorti de cette situation
katika kutoka hali hiyo isiyowezekana
que il était auparavant.
kuliko gisa alivyokuwa hapo mbele. Amina.
Chose s'était produite à l'époque d'Abraham, qui était en bonne santé, où tout
Kama mambo yaliweza kufanyika katika wakati wa Abrahamu, katika hali njema ama afya njema ama yale yaliyokuwa ya nje ilikuwa ikitembea vizuri,
marchait bien. Ah, il se serait réjoui bien sûr.
angeliweza kufurahia kose na mtoto angelikuwa pale.
Et le fils aurait été là. Où serait passé le miracle?
Lakini sasa kungepatikana wapi maajabu?
La situation le miracle est là.
Lakini maajabu ilikuwa mahali isiyowezekana. Maajabu iko pale, na ni hapo mahali kwenye ahadi inatimilika.
C'est là où la promesse nous, en tant que
Sisi kama wa
là,
pale,
le miracle était là. Et c'est là que la promesse s'est accomplie.
maajabu ilikuwa pale, na ni hapo ndipo ahadi ilipotimilika.
Nous, en tant que possédants, nous voulons toutes les situations
Sisi kama vile wazao wa Abrahamu, nasi tunataka tunapita mahali
brillantes et ensuite des miracles de Dieu.
na mahali ya furahisha, na kisha tena maajabu ya Mungu inapitikana.
Et se produit des miracles où il nous est impossible ou c'est là que se produisent les miracles de Dieu.
Lakini maajabu inapitikana mahali kwenye tunakuwa na mashaka ya kuamini na kuweza kushinda kusonga mbele, na ni hapo ndio kwa maajabu ya Mungu inapitikana.
Nous avons entendu et constaté, comme le Seigneur l'a dit, je te ferai connaître des choses grandes et merveilleuses.
Na kama vile tulivyosikia na kuweza kutambua kwamba kama vile Bwana alivyosema, nitakujulisha mambo makubwa na ya ajabu.
Dieu peut le faire.
Mungu anaweza kufanya hivyo.
Dieu fait connaître des choses inconcevables, incroyables pour nous.
Mungu anaweza kujulisha mambo makubwa, mambo magumu yasiyoweza kueleweka kwetu ama yasiyoaminika kwetu,
Et pour autant que nous, et pour autant que nous puissions regarder le Seigneur véritablement et par des petites choses,
na wakati wote tunaweza kutazama Bwana mahali njema, na tunaweza kuanzia mambo madogo, lakini ashakafanya mambo makubwa ya ajabu.
merveilleuses et une telle chose. Psaume 39, verset
Na kujua hivi Zaburi 139 mstari wa 6 na wa 5, mstari wa 5 unanizunguka mbele na nyuma, mstari wa 5.
derrière, verset pour toi, les ténèbres ne sont plus les ténèbres. La maladie est la le péché.
Lakini pale sasa giza haiko tena giza, magonjwa haiko tena magonjwa, dhambi haiko tena dhambi, yote ishaka kumalizika kwa msalaba wa Golgotha.
Pour à la croix de le sacrifice a été offert. Le
Pale damu ya ushindi iliweza kutolewa, damu takatifu na ya kiungu ya ukombozi iliweza kumwagika.
et divin de la rédemption Nous sommes sauvés, nous sommes Le Seigneur l'a dit, c'est moi qui te parle, moi qui te parle.
Tulishaka okolewa, shaka pona, tumekombolewa. Bwana alisema ni mimi ninayekuzungumzia, mimi ndiye ninayekuzungumzia.
Il a dit à la femme.
Aliambia mwanamke kwenye kisima, na hiyo ndio aliambia mwanamke, ndiyo anakuambia wewe na mimi pia.
Il a dit à la femme. C'est ce qu'il te dit aujourd'hui à toi et à moi. Il ne nous reste plus qu'à aller et à dire oui, j'ai trouvé et
Inatubakilia tu kuweza kusonga mbele na kuweza kusema oh, niliona, niliweza kuishi yule aliye Musa aliyozungumza na manabii, Eti tazama,
par des Moïse. Et les prophètes, je les voir Venez voir si ce n'est pas le Messie.
mkuje muangalie kama sio Mesia.
Nous a parole nous l'avons entendu tout à l'heure dans 4 versets.
Bwana alituzungumzia kupitia neno lake na Roho wake, nasi tulimsikia kila hapa, tuliweza kusikia katika
Dieu cherche de tels adorateurs.
Yohana 4 mstari wa 14.
Mais
Bwana anataka waabudu kama hao wanaoabudu katika roho na kweli.
est la vérité.
Neno la Mungu ni kweli, na roho wake aliweza kufunulia neno, roho ya neno ama kweli ya neno.
Nous révèle la vérité par parole. Nous faisons partie des adorateurs adorer Dieu en esprit et en vérité.
Na si ndio maana nasi tuko wamoja waabudu ambao wanaweza kuabudu Mungu katika roho na katika kweli, na hiyo ndio tunahitaji kuweza kufanya leo.
Et c'est ce que nous voulons faire aujourd'hui. Amen.
Amina.
Louange, le frère Rousse prend la parole.
Na ndugu Rusha anakamata neno.
Et soit rendu au Seigneur.
Shangwe na utukufu uweze kupewa kwa Bwana.
Adorer.
Tunataka sasa kuweza kuabudu.
Nous avons entendu la parole de la parole de Dieu.
Maneno ambayo tuliyosikia sio maneno ya mtu, lakini neno la Mungu, na neno la Mungu linapaswa kuaminiwa kwa moyo wetu wote.
Et la parole de Dieu être crue de notre cœur. Je voudrais encore dire quelque chose.
Nitaka kusema kitu fulani.
Croire la parole de Dieu, l'approbation de Dieu ne repose sur nous, toi, moi.
Kama hatuwezi kuamini neno la Mungu, ni kusema pale mapenzi ya Mungu haiwezi kuwa juu yetu, haiwezi kuwa juu yako, haiwezi kuwa juu yangu, kwa maana neno la Mungu liweza kutolewa ili iweze kuaminiwa kwa moyo wote.
Est fait pour être cru. La parole de Dieu est pour cela.
Neno la Mungu lilifanyika kwa ajili ya hiyo.
Vous savez qu'il est écrit dans
Mnajua inaandikwa katika Waebrania sura 11 mstari wa 6, ila bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
sans la foi, il est impossible d'être. Pourquoi la parole de Dieu nous a Je vous demande,
Na ndiyo maana neno la Mungu liweza kuachiwa kwetu. Nauliza,
elle nous a été laissée pour que nous la croyions.
aliliachiwa kwetu ili iweze kuaminiwa kwa moyo wote.
Alors, nous verrons la gloire de Dieu.
Na sasa nasi tutaweza kuona utukufu wa Mungu.
Vous savez, en ces jours, était comme maintenant dans nos jours.
Mnajua katika siku hizo watu walikuwa kama vile walivyo katika siku zetu.
Comment cela
Waliwazia, hey, namna gani haya yanaweza kuwezekana tena ingine mara moja.
il est tout a été produit, tout a été, pardon, détruit et a disparu.
Yote iliweza kufanyika. Yote samani, yote ilikuwa imebomolewa na kupotea.
Il ne passe plus rien ici à cet endroit.
Hakupitikana hata kitu moja hapa.
Il ne peut plus rien se passer.
Mnajua haiwezi kupitikana hata kitu kimoja, lakini mnajua kitu kimoja, kinywa cha Mungu wakati kinapozungumza
De Dieu. Alors, elle a parlé. Et c'est ce qui a été dit qui demeure.
pale sasa amesema, na yale aliyosema inayodumu, na yale anayosema ndio inadumu.
Ce qu'elle si glorieux pour moi aussi, cela a été si. Ne croyez pas. Alors l'approbation de Dieu ne repose pas sur nous, ni sur toi, ni sur moi.
Mapenzi ya Mungu haiwezi kuwa juu yetu, juu yako ama juu yangu, haiwezi kuwa juu yetu. Na pale sasa tunakataliwa.
La parole
Lakini kama tunaweza kuamini neno na kama tunaweza kumtumainia, na waambia pale sasa Mungu anatukubali.
de Dieu nous appelle la foi. Sans la foi,
Pale pasipo imani haiwezi kumpendeza Mungu.
le verset 2.
Anarudia tena kwa andiko ya Waebrania 11, Waebrania 11 mstari wa 6.
En effet, ce qui est écrit dans le verset car
Kama ina vile andikwa, inaandikwa kama Waebrania katika 11 mstari wa 6
Dieu et qu'il accorde sa récompense qui le cherche.
kwamba Mungu anampatia thawabu kwa yule anayemtafuta.
De cette
Katika Waebrania 11 mstari wa 7, ni kwa imani ndiyo Noa akikwisha kuonywa na Mungu habari za maneno yasiyo
après avoir Dieu qui n'était pas encore visible Dieu de tout.
onekana bado,
J'ai dit divers. Mais celui qui fait confiance à Dieu,
lakini yule anayemtumainia Bwana Mungu hawezi kujisumbua.
Celui-là. Dieu
Na tuliweza kusikia mambo fulani ambayo Mungu aliyofanya katika siku hizi. Mnajua watu wamoja hawajui, lakini wale tu ambao walio na macho ya kiroho wao ndio wanaiona, wengine hawaione. Kulipitikana mambo mengi, lakini hawakuweza kukoma kusema oh, ndio, eti fanya ajabu, fanya ajabu, oh, fanya tena ingine ajabu.
n'ont pas cessé de dire nous voulons voir,
Eti tunataka kuona maajabu peke yake,
plus voir que des miracles.
tunataka tu kuona maajabu. Mnajua wale ambao walioamini tu kweli kweli waliona maajabu.
Ceux qui ont vraiment miracle a suffi.
Ajabu moja tu iliweza kutosha, sio si ajabu. Mnajua kwamba alifanya maajabu makubwa, na ndugu Schmidt aliweza kuionyesha maajabu ya maajabu yote ni kwamba ulitaka kuokolewa, ulitaka kufunguliwa, alikufanya kuwa safi.
Miracle, tous les miracles sont
Oh, ndio.
pas là un grand miracle.
Sio ajabu kubwa, ndio ile inakuwa imetosha kwa ajili ya watu.
Dit oui,
Ndio waliweza kusema ndio, eti usamehe dhambi.
qui peut pardonner
Ni nani anayeweza kusamehe dhambi? Mungu peke yake. Ndio, ndio, ni kweli.
dit quoi? Oui, pour les uns.
Ndio kwa moja,
Et les autres disaient,
na wengine wakisema oh,
si grand aujourd'hui, quelque chose de si puissant.
eti kutapatikana kitu fulani kikubwa ambacho hatujawahi kuona, kitu fulani kikubwa, na oga itaweza kuwashika na wakaweza kutukuza Mungu. Oh Mungu, ona gisi ni ajabu, sivyo? Ni ajabu, ndiyo ni ajabu.
Voit et l'autre ne voit pas.
Njia wamoja wanaoona, wengine hawaone. Wamoja wanatukuza na wanakubali Mungu, hawaipokeaje kwa mashaka kumambo, lakini hawaseme eti kama ile inaweza kuwa hivi ama hapana.
En doutant de la dans la crainte en disant,
Ndani ya woga wakisema tuliweza kuona mambo, tuliweza kusikia mambo makubwa kwa neema ya Mungu kupitia mkono wa Bwana wetu, na ile iliweza kutufikia.
soit le nom de notre
Jina la Bwana wetu liweze kushukuriwa na kutukuzwa. Na waza kwamba ndugu na dada, mioyo yetu ipasha kujaza shangwe na shukurani, na kwamba tunapaswa kushukuru na kutukuza Mungu kwa imani.
tous nos cœurs,
Tufungue mioyo yetu sisi sote, na kinywa chetu kisiweze kufungwa, lakini iweze kujazwa na kuweza kusema Bwana, Bwana, tumekuja, tuliweza kusikia neno lako, tuliweza kuona neno lako, na tunataka kuweza kuendelea kuliamini, kwa maana neno lako peke yake ni la kweli na linastahili kuaminiwa.
Ta parole, vu ta parole, nous voulons continuer ta parole est digne de foi. Parole
Neno la mtu ni uongo
elle ne peut être tenue.
na haliwezi kukamatiwa, lakini neno lako ni la kuaminiwa.
Gloire à son nom.
Utukufu kwa jina lake. Amina.
Levons-nous et soyons nombreux à remercier notre Seigneur.
Tusimame na tuweze kuwa wengi wa kuweza kushukuru Bwana wetu.
Une sœur commence à chanter en langue.
Dada anaanza kuimba kwa lugha, yale ambayo macho haijawahi kuona, yale masikio haijawahi kusikia, Mungu alitimiza ndani mwetu, kwa maana tuliweza kusikia neno lake.
Ce que les yeux n'ont jamais vu, les oreilles n'ont jamais entendu, Dieu l'accomplit en nous parce que nous avons entendu sa parole. Dieu le fait pour nous parce que nous avons entendu sa parole.
Mungu anaifanya kwa ajili yetu, kwa maana tuliweza kusikia neno lake.
C'est pourquoi mon âme te loue.
Ndiyo maana nafsi yangu inakutukuza, ndiyo maana moyo wangu na kinywa changu kinakutukuza, kwa maana tunaona
C'est pourquoi mon cœur et ma bouche te louent. Parce que nous voyons par la foi ce que tu nous as fait connaître.
kwa imani yale uliotujulisha.
Alléluia.
Haleluya!
Nous te remercions de tout notre cœur pour tes paroles, de nous avoir parlé, Dieu.
Tunakushukuru kwa moyo wote wote na kwa maneno yako, kwa maana umetuzungumzia.
Nous te remercions de nous avoir bénis.
O Mungu, tunakushukuru kwa maana umetubariki Bwana.
Seigneur, nous sommes heureux, ô Seigneur, de nous à nouveau réconforter.
Tunafurahi o Bwana kwa maana unatuja tena kutuweka nguvu, kwa maana wewe peke yako ndio na kutufariji mioyo, wewe ndio unakuwa na ufaraja wa wingi Bwana wetu.
Parce que toi console le cœur. Tu as l'abondance, Alléluia. Tu ne nous laisses pas
Haleluya! Hautuache tukiwa na kiu ndani ya hitaji, ndani ya
dans le désir, dans le désert, mais tu nous donnes de vie. Alléluia.
utawa,
Et le frère Rousse commence la prière.
ndani ya jangwa.
Nous te remercions pour cela. Seigneur, nous
Bwana, ndugu Rusa anaanza pia kuomba.
confiance.
Bwana, tunaendelea tena kukutumainia na tunajua kwamba utaendelea kuendelea kusonga pamoja nasi katika kusonga mbele pamoja na taifa lako, hata kama tunakataliwa, hata kama tujuliwe na pia tunadharauliwa, lakini ile haina maana pia.
Continuera à aller de l'avant avec même si nous sommes même si nous méprisés, mais cela n'a pas Seigneur, nous nous levons les yeux vers toi.
O Bwana, sisi tunanyosha macho yetu kwako na unajijulisha kwetu.
Fais connaître Alléluia.
Haleluya!
Gloire et merveilleux soit ton nom.
Utukufu ina ya ajabu hiyo jina lako Bwana.
Tu continueras à te faire connaître.
Utaendelea tena kujijulisha, utajionyesha, utaonyesha mkono wako wa nguvu,
Tu te manifesteras, manifesteras manifeste, tu confirmeras ta parole, Seigneur.
utashuhudia neno lako Bwana.
Tu as déjà commencé, Seigneur, de manière si merveilleuse.
Umekwisha kuanza Bwana muhali ya kimahajabu hapa na huko Bwana,
Ici, Seigneur, tu t'es montré comme le même.
ulijionyesha kama vile yule yule.
Nous t'en remercions, Seigneur, et nous rendons grâce à toi Louange et adoration sois aussi avec nous que nous séparons, Seigneur.
Tunakushukuru kwa ajili ya hiyo na tunatukuza wewe peke yako Bwana. Shangwe na mabudu iwe kwako, uwe pamoja na sisi tena wakati tunapotengana.
Bénis notre frère, le Seigneur, donne de nouveau le courage et une nouvelle force, Seigneur.
Bariki ndugu yetu, muweke nguvu Bwana, mupatie tena bidii mpya na nguvu mpya, o Bwana.
Aussi, pour traduire, bénis notre frère qui doit traduire ta parole.
Pia kwa ajili ya kutafsiri Bwana, bariki wa ndugu wanaotafsiri Bwana, ni neno lako na uweze kutoa neno lako yale yanapaswa kutoka Bwana.
Sortir, Seigneur, Seigneur, nous te louons pour tout cela et nous te rendons gloire, nous rendons gloire à ton nom.
Bwana, tunakutukuza kwa ajili ya yote hiyo na tunakutukuza kwa jina lako Bwana.
Seigneur, tu feras encore des choses puissantes, Dieu.
Utafanya tena mambo makubwa o Mungu, utafanya mambo makubwa Bwana.
Tu feras encore de grandes choses, Seigneur. Nous les attendons, Seigneur, dans cela, oui, et cela, dans un temps très proche.
Tunaiongoja Bwana ndani ya hiyo ndiyo, na kwa hiyo ndani ya wakati iliyokaribia.
Alléluia.
Haleluya, utukuzwe, jina lako liweze kutukuzwa.
Loué, ton nom soit glorifié. Alléluia. Seigneur, qui est impossible aux yeux des hommes, cela
Haleluya Bwana. Yale isiyowezekana kwa watu, kwa macho ya watu, lakini ile inawezekana kwako.
toi. Nous te remercions pour cela.
Tunakushukuru kwa ajili ya hiyo.
Alléluia.
Haleluya.
Soit l'adoration de notre cœur à tous et de notre bouche à tous.
Upokee maabudu ya mioyo yetu kwa sisi sote na kwa midomo yetu sisi sote.
Alléluia.
Haleluya.
Loué sois-tu au nom de Jésus-Christ.
Utukuzwe katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.